Team ya kuratibu ufugaji nchini. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Dr. Chaya, utakuwa mchangiaji wa mwisho. Baada ya hapo tutamsikia Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, na mimi nichukue nafasi hii nikushukuru wewe kunipa hii nafasi, lakini kipekee nimshukuru sana waziri mtani wangu Mheshimiwa Ndaki pamoja na rafiki yangu Ledi, kwanza kwa wasilisho lao zuri sana la jana la bajeti yao ya mifugo na uvuvi. Mheshimiwa Spika, mimi natoka kwenye maeneo ya wafugaji. Mimi nimesomeshwa na ng'ombe ufugaji. Katika jimbo la Manyoni Mashariki, Mheshimiwa Spika, tuna zaidi ya ng'ombe 160,000, tuna zaidi ya mbuzi 100,000 na tuna zaidi ya kondoo 40,000. Lakini Mheshimiwa Spika, unapoongelea jimbo la Manyoni Mashariki, kwa kiasi kikubwa unaongelea wafugaji. Na wafugaji hawa wengi wapo ndugu zangu na watani zangu Wasukuma, lakini vile vile ndugu zangu Wagogo nao ni wafugaji wengi sana. Mheshimiwa Spika, leo hii na mambo matatu ambayo ningependa niishauri serikali kupitia waziri wa mifugo. Jambo la kwanza ni kuhusu majosho. Mheshimiwa Spika, hatuwezi kuongelea ufugaji kama hatutawekeza kwenye masuala ya majosho. Katika jimbo langu la Manyoni Mashariki nina upungufu wa majosho 8 katika kata za Heka, kata ya Makutupola, kata ya Mvumi, Majili, Ipululu, Imalampaka, Iseke na Simbangulu. Sera inasemaje? Sera inasema kwamba mifugo haitakiwi kusafiri zaidi ya kilomita 8 na angalau tumevumilia kilomita 16. Lakini Mheshimiwa Spika, mifugo yetu inasafiri umbali mrefu sana kwenye hizi kata. Nimuombe mtani wangu Mheshimiwa Ndaki, josho moja linagharimu takriban milioni 15 kulijenga kukiwa na ushirikishwaji wa wananchi. Na kuomba basi angalau mwaka huu hebu nipe majosho matatu kwa milioni 45. Na naamini kabisa hii mifugo itakusaidia na tutakuza pato la taifa. Mheshimiwa Spika, jambo la pili ni kuhusu malambo. Katika jimbo langu la Manyoni Mashariki tuna upungufu wa malambo 8. Wote ni mashahidi, bila kuwa na malambo ya uhakika ya kuhifadhi maji kipindi cha kiangazi, bila kuwa na mabwawa ya uhakika ya kuhifadhi maji kipindi cha kiangazi, swala la mifugo na swala la mifugo katika ukuzaji wa ajira na pato la taifa litabaki kuwa ndoto. Mheshimiwa Spika, naishauri serikali, kuna malambo ambayo ni mabovu, lakini kuna maeneo ambayo yanahitaji kujengewa malambo. Kwa mfano,
Nimekuona Mheshimiwa Kiruswa. Mheshimiwa Chaya.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi nimpe taarifa mzungumzaji kwamba tunapoongelea swala la kuimarisha majosho na malambo au mabwawa ya kunyweshea mifugo, ni vizuri wizara ikajua kwamba kuna maeneo mengi ambayo ni makame na hakuna chanzo cha maji ukijenga josho. Kwa hiyo lazima kila lambo liambatane na josho la kuogeshea mifugo.
Mheshimiwa Dr. Chaya, unapokea taarifa.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa hiyo taarifa na inajazia pale ambapo nilikuwa nimeelezea. Mheshimiwa Spika, nilikuwa naelezea kuhusu umuhimu wa kuwa na malambo katika jimbo langu la Manyoni Mashariki. Kuna kata zifuatazo: Mpandagani, Majili, Mbweko, Mhalala, Mkwese, Kintinku, Makanda. Hizi kata zina wafugaji wengi sana, lakini vile vile kama alivyotangulia kusema Mheshimiwa mbunge, haya ni maeneo ambayo ni maeneo makame sana, na kipindi cha kiangazi kwa kweli tunakuwa na upungufu mkubwa sana wa maji. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, rafiki yangu, mtani wangu Mheshimiwa Ndaki, hebu njoo unijengee angalau malembo matatu. Kuna malambo ambayo yalijengwa kipindi cha nyuma yanahitaji kufufuliwa tu. Sidhani kama naweza kutumia hata milioni 5 kufufua ya malambo. Kwa kweli ningekuomba sana Mheshimiwa Waziri uwekeze kwenye hili. Lingine Mheshimiwa Spika, ni kuhusu soko la maziwa. Tuna ng'ombe zaidi ya 160,000 wilaya ya Manyoni, lakini hatuna hata collection point moja ya kukusanya maziwa. Ni aibu. Tuna mbuzi zaidi ya 100,000 Manyoni, tuna kondoo, hatuna collection hata moja. Hili ndio eneo ambalo tunahitaji kuwekeza. Mheshimiwa Spika, nimuombe waziri, katika vitu vya ubunifu ambavyo unahitaji kuja navyo mwaka huu, ni mojawapo ni kwenda kuwekeza kwa wafugaji, kuhakikisha unasogeza masoko ya kukusanya maziwa, na nakuomba ushirikiane na private sector. Ingia ubia na private sector ambao wamewekeza kwenye msuala la viwanda vya maziwa, waje huko kwetu kwa watani zako Wagogo, na kuna Wasukuma wengi sana wamehama huko kwao, wamehamia Ugogoni.
Waje wakusanye maziwa kutoka huko. Mwisho, Mheshimiwa Spika, swala la upungufu wa watumishi. Manyoni tuna watumishi 10 tu wa kada ya mifugo. Mahitaji ni zaidi ya watumishi 80. Mheshimiwa Spika, nikuombe waziri, hebu niletee angalau mmoja tu mtumishi kila kata. Baadaye utajipanga kwa ajili ya kupeleka mtumishi kila kijiji. Umeona taarifa hii ya kwamba tuna mifugo mingi. Tuna mifugo mingi lakini hatuna watumishi. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana kwa watumishi wachache 10 kujigawa kwa ajili ya kutoa huduma, hasa hasa huduma ya kutibu ng'ombe, lakini vile vile ushauri. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Spika, nakushukuru na naunga mkono.